Thank you for the question and good afternoon to everybody. Look, I think it's a big match for us, regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us it's an important match in terms of us as a team to continue developing, to continue improving, to continue growing. We do not want to finish the group stage without a win. So we are preparing as best we can to ensure that tomorrow we can put in a really, really big performance. And hopefully, by putting in a big performance in front of our home fans, we can get the win that we really want to end the group stage on a high note, get some respect back on the continent for Simba Sport Club. So yeah, a massive, massively important match for us, and we really are prepared and we're really looking forward to it.
Thank you, coach. Kwako Selemani, kwa niaba ya wachezaji wenzako, mmejiandaaje kuelekea katika mchezo wenu wa mwisho wa hatua ya makundi?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mkubwa kutufikisha salama mpaka siku ya leo. Tumefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwetu, japokuwa tunacheza na timu ambayo tayari isha qualify, na sisi hatuna nafasi, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, tunahitaji kupata pointi tatu mchezo wa kesho ili tufikishe alama hizo tano, lakini ilikuwa sio malengo, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameshatupangia hivi hivyo. Kwa hiyo tunaamini kesho mchezo utakuwa mzuri na tutapambania beji ya timu kuhakikisha tunapata pointi tatu katika uwanja nyumbani.
Thank you so much. Questions from
Kawabe Media. Coach, we know that even though you got a 3 points, but you could not be qualified. But Simba Sports wants to back up their respect. So from you, how will you promise those aristocratic fans of Simba Sports Club, should they expect a huge and stunning results on tomorrow's game?
Yes, most certainly. I think, I do believe that I've told the players, and I think us as a football club, an important part is number one, to regain the respect of our fans by fighting for the badge, fighting for Simba Sports Club, playing with the right mentality and the right energy regardless of whatever match we're playing. So some people might see it as a dead rubber that we can't qualify, but exactly like you said, we need to gain our own respect as a team, as players, by finishing the group stage on a real positive. I do believe the CAF games have also elevated our sort of league performances, which are getting better. So it's another opportunity for us to grow as a team. I've only been here sort of 6 weeks. So every single match is an opportunity for the players themselves to show who they are, not only to me, but to the fans. So definitely, we will definitely put in a performance full of intensity, of energy, of playing with our hearts on our sleeves, and really fighting to get the 3 points tomorrow evening.
One last question for the coach.
My name is Zaina Mohammed from Ayoma Media. Coach, do you have any injury confirmed ahead of that game?
No, no injuries. Obviously, we have the red cards from the previous match. Our captain Kapombe and Libasse Gueye, who got red carded after the match was done, so they unfortunately are not available. But otherwise, clean bill of health, everybody else is available.
Thank you, coach. Questions for the player?
Kaka yetu Suleiman anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wako
English, English.
In English.
Ah, okay.
Al Jawad from Aba Online Media. We see the progression of the team, especially in these last games in CAF Champions League. What do you think changed technically in your squad? That's why we see this improvement in the squad.
Look, firstly, I think the players have shown real commitment. I think that was important for me. You can't be successful if we don't play with the right intensity and The right commitment. So I think the players have definitely added that. I think we've added some new players to the team in the January window. I think they've also had a positive impact on the team. I think we're playing with a more clear identity as a team, and I think it's important that we continue to develop and grow that. I think if you look at our last two sort of CAF games, for me, we had a really, really good half against Esperance here, and second half not so good. And then conversely against Petro, we had a poor first half and a good second half. So for me, I want the team tomorrow to put a performance of real quality over 90 minutes. And I think we owe it to ourselves, we owe it to the fans, we owe it to the public of Tanzania to finish this group on a high note and put in a really big performance.
Swali langu kwa mchezaji Selemani, ni muda mrefu Simba haijapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Hata ukiangalia kwenye mechi zenu kwenye hatua ya makundi hamjashinda mchezo hata mmoja kwenye uwanja wa nyumbani, na kesho mmesema mnakwenda kucheza mchezo ambao pengine mtaenda kuibua furaha kwa mashabiki wenu. Kwenye hili kwa wachezaji haiwapi pressure? Nini ambacho unaweza ukawaambia au kitu gani ambacho mnazungumza wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo ambao ni wa muhimu kwa upande wenu?
Since a long time, Simba didn't get positive results in our home grounds. And then tomorrow you are having a very difficult game. What do you promise your fans? Don't you have any pressure about this?
Cha kwanza sisi kama wachezaji kwa pressure ya mchezo huwa tunaingia kwenye mechi huwa hatuna pressure, kwa sababu kila mechi ambayo tunacheza sisi tunaamini tunapata matokeo, lakini hata ukiangalia mechi za nyumbani zote tunazocheza tunapoteza, lakini sio kama eti tunacheza kwa under pressure, hapana. Na ukiangalia mechi ya mwisho tumecheza na Tunis tumetoka 2-2, ni mechi ambayo ilikuwa tumesha maintain kuanzia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili tulipoingia ni baadhi ya mistake ambayo makosa madogo madogo, na tumerudi katika uwanja wa mazoezi tumelifanyia kazi. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiamka salama na afya njema tutafanya makubwa zaidi ya mechi iliyopita ya Experience.
Us as players, we never play under pressure. We play as usual, and if you remember our previous match with Tunis, whose results was 2-2, we discovered some few mistakes which we have worked upon, and tomorrow we promise to change, and we are expecting to do better.
Thank you, coach. Thank you, Seleman, and good.
Sele, mnakwenda kucheza na Stade Malien mkiwa tayari mpo nje ya michuano hii. Pengine kitu gani hasa mnawaahidi mashabiki kwenye mchezo huo? Mtawekeza nguvu zaidi kwenye mchezo huo, lakini pia kuitafuta ile heshima ya Simba kama ambavyo umezungumza mwanzo.
So you, Seleman, you're going to play this last game while you are already out of the competitions. How are you prepared, and what do you promise to the fans about the game, tomorrow's game?
Kikubwa tumejiandaa vizuri kutokana na mazoezi ya leo ya mwisho na tukiangalia na mechi ambayo tumecheza wiki hii hapa. Cha kwanza kama sisi wachezaji jukumu letu ni kutimiza majukumu yetu uwanjani, kuitetea klabu ya Simba, na tunaamini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kikubwa pia ni nipende kuambia mashabiki waweze kuwa pamoja na sisi katika kigumu. Naamini kipindi kigumu tumepitia, lakini kutokana na tushaanza kurudi na tushajua ni wapi ambapo tumekwama. Kwa hiyo tunaamini hii mechi hii itakuwa ni mwendelezo wa mechi ambazo zinafuatia katika ligi kuu, na target ambayo tumejiwekea sasa hivi, kwa sababu tumeshatoka katika malengo ya kuqualify, ni tuna focus kwa michezo ya ligi kuu na cup na FA. Kwa hiyo target kubwa sana tumekita katika michezo ya ligi na FA kutetea ubingwa wa msimu katika ligi.